Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mlete Mzungu, mambo vipi?
Mambo poa, mambo shega, mambo safi.
Hongereni.
Hongera na wewe, tunashukuru umepata ushindi.
Mnajisikiaje mara baada ya kuvuna alama tatu leo hii mbele ya Coastal Union?
Tunajisikia vizuri sababu mechi ya kwanza tulipoteza, hii tumepambana. Unajua tena kila timu inayocheza na Simba mechi inakuwa ngumu, wanatoa macho, si unajua. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ngumu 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 kupita kiasi, lakini tunashukuru wachezaji wetu wamepambana, tumepata point tatu.
Kwenu ilikuwa ni mechi ya namna gani? Japo umesema hapo kwamba kila mechi ambayo mnacheza inatolewa macho, sijui ni nani wanaotolea macho hizo mechi zenu.
Kwanza Coast sio wabaya, Coast ni wazuri. Kama unafikiri kama wametoka kucheza na Azam, Azam wenyewe ilikuwa tia tia maji kule uwanja wa Dar. Kwa hiyo hapa kwao wao walijihakikishia ni lazima washinde au watoe suluhu. Kutokana na wao Prison wenzao mechi iliyopita Morogoro walishatufunga sisi goli 2. Kwa hiyo nao wakajua kumbe inawezekana kumfunga Simba, na ndio maana walikuja wamekamia katika uwanja wa nyumbani watufunge, lakini Mungu siwasimani, sisi ni wakubwa, tumewafunga.
Wale ambao hamkuwa mnawatumainia sana kama Fred leo ametia goli la kwanza kwa upande wa mnyama.
Fred ni mchezaji mzuri na anajitafuta na kaja mgeni, na inasemekana kwamba huko alikokuwa anacheza alikaa muda mrefu, lakini sio mbaya. Kila baada ya siku zinavyozidi kwenda anaendelea kuwa mzuri, na pale unapombeza yeye ndo anapofunga. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, ataendelea kutufungia magoli mbeleni.
Onana amerejea kutoka kwenye majeraha, lakini ameonyesha mpira wa kwanza, wa pili hatimaye anawafungia goli.
Ile sabu ya mafanikio.
Super sabu mna.
Super sabu ya mafanikio. Amekuwa majeruhi kwa muda mrefu, kapewa nafasi, nafasi ile kaitumia, kapachika goli la pili, tumepata pointi 3, ataendelea kulikava.
Ushindi huu sasa unawasogeza kwa alama, lakini mnasalia katika nafasi ya tatu kwenye mbio za ubingwa. Kipi hasa unazungumza hapo, Yanga akiwa bado anaongoza juu pale akiwaacha alama 7, lakini Azam nafasi ya pili?
Ubingwa ni mbio za marathoni. Unamfukuza mwezio na kijiti hata kufikisha ndo atakuwa ni bingwa. Kwa hiyo ubingwa bado sana. Kwa hiyo watu wasiji, sababu tumeachwa pointi 7 na mpinzani wetu akaanza wanazungumza kwamba ubingwa si basi. Ubingwa bado sana, na sisi tunaendelea kufukuzia ubingwa mpaka tutakuwa mabingwa safari hii.
Mnarejea Chamazi bana, uwanja ambao mnapigaga sana kelele kwamba oh, Simba pale mara hivi mlivyoletwa Jamhuri mkaridhika, lakini Jamhuri sasa imepigwa stop kidogo, mnarudishwa Chamazi. Yapi maoni yako?
Tunarudishwa Chamazi kwenye uwanja ule ambao si unatusumbua, lakini tutakwenda kujitahidi sababu hakuna jinsi tena. Uwanja wa Morogoro ushafungiwa, tunarudishwa Chamazi na tarehe 12 tunacheza na Singida. Kwa hiyo tutakwenda kupambana, tutapata ushindi pamoja ni mgumu.
Shukrani sana.
Asante.